Familia iliyopoteza mpendwa wao katika hospitali moja kaunti ya Machakos imewashambulia wauguzi wanne katika hali ya kutatanisha. Tukio hilo lilipelekea wahudumu wa afya katika hospitali hiyo kufanya maandamano ya amani wakihofia usalama wao katika kituo hicho. Frida Nyakio na taarifa kwa ukamilifu.
Ni kisa kilichowashangaza wengi pale familia moja ilijawa na ghadhabu baada ya mpendwa wao kuaga dunia akisubiri matibabu. Inadaiwa jamaa za mwenda zake walikasirika na kuchukua sheria mikononi mwao na kuwashambulia wahudumu wa afya. Wahudumu hao wa afya nao wakiongozwa na katibu mkuu wao Mike Saka waliapa kugoma ikiwa maswala yao ya usalama hayatashughulikiwa.
Kutoka leo tunasema hivi, hatutarudi kazi. Haturudi wapi? Kazi. Haturudi kazi mpaka security ya hospitali ipandishwe wapi? Juu na mali inafaa.
Tukio hilo liliripotiwa katika kituo cha polisi cha Machakos, na kwa mujibu wa taarifa hiyo, wanne hao walivamiwa na jamaa za mwenda zake wakiwa katika kituo hicho jana usiku.
Jana jioni mgonjwa aliletwa hapo hospitali, alikuwa hali mahututi na akashughulikiwa. Akiendelea kushughulikiwa alituacha. Relatives hawakuchukulia hiyo kama kuna kazi ilifanywa. Walianza kudhulumu nurses wangu usiku.
Familia hiyo inasemekana kufanya mashambulizi kwa madaktari hao baada ya mpenzi wao kupoteza maisha kutokana na kile wanachokitaja kama uzembe wa madaktari. Wauguzi watatu kati ya wanne hao walitoroka bila kuumia, huku muuguzi mmoja akiripotiwa kupata majeruhi madogo.
Na mtazamaji.